Ahmed Ally, ushindi mmeupata na hatimaye malengo yenu yametimia kwa awali, kwa maana ya kwamba ya kufika katika hatua ya fainali.
Niwaambie mashabiki wa Simba, asanteni sana, asanteni sana. Mmetutuma ushindi na ushindi huu ni wenu, na tutaendelea kupambana kwa ajili yenu. Nyinyi ndo waajiri wetu, nyinyi ndo waajiri wa wachezaji wetu, nyinyi ndo ambao mmetutuma huku Zanzibar. Kwa hiyo sisi tunapambana kwa ajili yenu, na biidhnillah tutarudi na kombe hili. Tumeianza safari ya kuelekea fainali. Tukimpigia mpira mkubwa kwelikweli Namungo. Hii leo tumecheza mpira mkubwa sana. Kila shabiki wa Simba amefurahi na alitamani mpira usiishe kwa sababu tumecheza kwa kiwango cha hali ya juu sana, commitment ya hali ya juu sana, ufundi wa hali ya juu sana, mentality ya wachezaji ilikuwa juu sana, ubora wa mchezaji mmoja mmoja ulikuwa juu sana, mpaka Ishmanula akatamani na yeye akatoka akaja akapandisha mashambulizi. Yani ni raha, ni raha. Wameteseka Namungo jamani, tuwahurumie, tuwahurumie. Ni watoto ambao wamepata dozi ya mtu mzima.
Wenzenu wamekwisha kutangulia tayari kuyaga mashindano baada ya kufungwa na
Sio wenzetu, wale ni wenzake na Namungo, wenzake na KMKM, wenzake na Mlandege, sio wenzetu. Sisi mwenzetu ni Azam FC ambaye tuko naye finali.
mmewazidi kitu gani hasa au wenzenu Yanga?
Nani? Sisi tuko finali kaka. Alafu hatujafungwa goli hata moja. Wao wamefungwa magoli 11. Ni muhimu watu tukaandika katika historia. Mapinduzi ya mwaka 2022 wananchi wamefungwa magoli 11. Magoli ya penati pia ni magoli yanahesabika. Lakini ndo timu pekee ambayo ina makipa wawili. Yani kuna kipa wa dakika 90 alafu kuna kipa wa penati. Yani
Ubora wa kikosi cha Simba umezidi kuimarika siku hadi siku.
alhamdulillah jamani.
Kuna nini nyuma ya pazia hili jambo?
Pablo Franco Martin, Tyrone kocha wa makipa, Selemani Matola Veron. Niliwahi kusema tuna benchi la ufundi ambao linaweza kufundisha tuna benchi la ufundi bora sana kaka. Tuna watu wana exposure kubwa ya football, kuna watu wana uzoefu mkubwa. Mzee kocha ametoka Hispania, ametoka Madrid. Selemani Matola amecheza mpira mpaka Afrika Kusini huku anamfahamu Matola. Tyrone kocha makipa, tuna ubora wetu Simba unaanzia hapo, alafu unakuja kwa wachezaji. Wana transform ubora kutoka kwa benchi la ufundi linakwenda kwa wachezaji. Wachezaji wetu wanapokea maelekezo kutoka benchi la ufundi, wanafanyia kazi. Kuna timu nyingine waga hawaelewi wachezaji wao waga wanafundishwa kitu gani, lakini wachezaji wa Simba wanaelewa nini wanafundishwa na ndicho ambacho wana execute katika mechi zetu. Unaweza kushuhudia hii leo mpira ambao Simba wamecheza hii leo ni wa kitofauti sana. Tulianzia pressing kuanzia juu, tukaanza kwa press Namungo kuanzia juu, tukamnyima utulivu Frank Magingi, tukamnyima utulivu Abdulrazak, tukaja katikati tukakata mawasiliano ya Abdul Malik na Makame, tukaenda mbele kule tukamwacha Chirwa, Kichuya, Lusajo wanazunguka tu hawapati supply ya mpira, ikalazimika wanarudi chini kuja kuchukua mpira. Tukaenjoy football, tukaenjoy mechi, tukaenjoy nusu finali, tukapata ushindi ambao tunastahili.
Kiwango cha Pape Ousmane Sakho ambapo leo ameibuka mchezaji bora wa mchezo, lakini pia pacha ya Kanuti, pacha ya Jonas Mkude, hivi viwango kwa klabu nyingi kama Simba, sasa mna uhitaji wowote wa Clatous Chota Chama?
Unapokwenda vitani unachukua kila silaha. Don't you dare ukasema kwamba hizi zinanitosha. Usithubutu. Chukua kila aina ya silaha, nenda nayo vitani. Na hiko ndicho ambacho kiliwaponza jamaa zetu. Walikuja vitani wakaacha silaha nyingine huko, alafu baadaye wakaanza kutumia tiketi moja moja, ikawa too late. Sisi tulikuja vitani full mziki. Tunakwenda vitani kwenye NBC, tunataka kwenda full mziki. Tunakwenda vitani kwenye Azam Sports, tunakwenda full mziki. Kwa hiyo hatuachi mtu, kama kuna nafasi ya Chama tutamchukua. Haijalishi tuna wachezaji bora kiasi gani, lakini tunamhitaji mchezaji yote mzuri kuja kuifanya Simba iwe bora. Hatujaridhika, hatujaridhika, tunataka kutawala soka la Afrika. Kwa hiyo lazima tuchukue wachezaji wote wazuri waje waitumikie Simba Sports.
Kiwango cha leo sasa cha Simba utakuwa mwendelezo wa moja kwa moja mpaka ligi kuu ya NBC au ni nguvu tu ya kutaka kombe la Mapinduzi?
Simba hatukamii mechi, Simba hatukamii mashindano. Tunacheza kwenye ubora wetu. Tumepita hizo level za kucheza kwa ajili ya timu moja tu, tumepita hizo level za kukamia, tumeshapita huko. Sisi tunacheza na game plan ya mashindano yote. Tunakwenda kuchukua hili kombe. Ubora ambao unajua, labda kama unasahau my brother Emesto, Tulianza hii safari ya ubora Januari mosi pale uwanja Benjamin Mkapa dhidi ya Azam, tukacheza mpira mkubwa sana, Sakho akicheza mpira wa hali ya juu sana. Tukaja tukacheza mechi nyingine hapa, mechi nyingine hapa na mechi hii ya tatu leo dhidi ya Namungo. Kile ambacho tulikidisplay kwenye mechi dhidi ya Azam tumeongeza, tumeswitch volume kidogo. Tutakwenda kwenye finali tutaongeza volume. Tutakuwa tukiongeza ubora hivyo hivyo mpaka mwisho wa mashindano haya baada ya kuchukua mataji. Lengo letu ni kuchukua mataji yote matatu.
Vitu gani ambavyo mna mipango nayo sasa kwa ajili ya ligi kuu ya NBC?
Mipango yetu brother ni kuchukua ubingwa wa NBC. Na hiyo ni mipango ya muda mrefu ya Simba na hakuna wa kutuzuia hilo. Tutatimiza azma yetu. Wanasimba wakae kwa kucheka, wakae kwa kutulia. Kila siku nawaambia waendelee kunywa mtori, nyama watazikuta chini. Kwa hiyo tutachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC, tutachukua ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports na tutatimiza malengo yetu kwenye kombe la shirikisho la barani Afrika. Kwa hiyo tumejipanga kutimiza kile ambacho tumekusudia tukianza na Mapinduzi.